Maoni yangu mimi nasema tu ni WAJACKOYAH.
Koya ako na shida moja, hata in fact anafaa kuvisit mental hospital.
Mi naona wasee, yani unajua, yani kusema ule ukweli, kuna vile hadi wewe kati
Ni ujinga na upumbavu mingi. Mimi manifesto yangu ni ya hustler number one.
Ai, manifesto ya UDA manze, nakwambia hakuna manifesto iko hapo. Sijui kama ilikuwa ni katiba tumeletwa tujisomee ama ni nini.
Tena hata kama fisi anasema makende ya fisi, sijui tukate makende ya fisi. Fisi zote zitaisha. Wildlife inasha kudeal na yeye sababu hiyo ni poaching tayari.
So heri kuumisha mnyama ama umie wewe sasa. So heri kuumisha mnyama ama umie wewe sasa.
Hello, hello, hello guys, welcome back. Na leo tumeweza kubahatika kupatana na mzee hapa hivi. Acha tumuulize maswali mbili tatu kulingana na hiyo uchumi. Ni aje mzee?
Kwa sana.
Unaitwa aje?
Naitwa Bigi.
Bigi. Bigi, hali ya economy inakupeleka aje wewe?
Ah, si mzuri.
Si mzuri kiaje?
Hiyo ni mbaya. Unga tunanunua 200 na upuzi. Alafu president anaita media, full media, yani media yote. Ati unga inaanguka na 2 bob. Yeye hata angekaa 2 bob utarudishiwaje na unapewa switi mbili ama watoto watakula ugali na switi? Si nzuri. Maisha iko juu.
Alafu kulingana na venye maisha iko juu na hapa hivi tunaenda uchaguzi na manifesto zimeweza kutolewa juzi juzi, manifesto moto moto. Wewe kulingana na nani unaona kama anaweza tusaidia Kenya hapa hivi?
Mi manifesto yangu ni ya hustler number one. Venye alibonga nilibambika tu ati tunajaribu kuchukua mtu ako pale chini kama mimi, nifike pale juu. Si ati mimi sababu ni hustler nikipata nimeiba. Mtoto wa tajiri akipata ni za babake. Hiyo ndio tunataka kuchange the narrative.
So wewe manifesto ya Hustler wewe iliweza manifesto kaa gani hivyo, yani ndio iliweza kukushika hadi ukaweza kuona yenyewe hii manifesto iko sawa?
Kama department ya industry, eh? Alisema ataanza na manufacturing industry. Kama nduthi UG inatengeneza nduthi zao. Ni aje sisi na tuko na uwezo, tuko juu hadi UG. Tuko na uwezo wa kutengeneza nduthi lakini sasa zinaimportiwa. Nduthi saa hizi zinatoka almost double kutoka time ya Kibaki.
Alafu kuna huyu mwenye ameweza kukuja WAJACKOYAH, tumeweza kuona manifesto yake. Wewe unafikiriaje manifesto ya WAJACKOYAH?
WAJACKOYAH ako na shida moja, hata in fact anafaa kuvisit mental hospital. Gava iache kuona huyu mtu kama ako sober. Kwanza apimwe akili, sababu ili kwanza uwe voter ama uwe unapigania kitu yote, lazima uwe mentally fit.
So hii mambo ya WAJACKOYAH ya kukuza bangi na kulisha nyoka, kulingana na wewe unaona aje?
Hiyo ni ujinga na upumbavu mingi. Acha kutuchezea akili. Nyoka tunakulisha, nyoka tunalisha ama tutalisha watoto. Tena hata kama fisi anasema makende ya fisi, sijui tukate makende ya fisi. Fisi zote zitaisha. Wildlife inasha kudeal na yeye sababu hiyo ni poaching tayari.
So hiyo mambo ya manifesto ya WAJACKOYAH wewe kulingana unaona?
Itupiliwe mbali. Na kama hata kuna uwezekano awekwe ndani sababu ni upumbavu, ache kutupima akili. Ni za joker ama achukuliwe na Churchill awe ana tu entertain huko. Tuko sawa hiyo.
Wa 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 wa. Hapo imekuwa mambo ingine moto, mtazamaji, usiende mbali, bado tuko kwa street, manifesto imetokea. Wacha tuone venye watu wanaichukulia manifesto. Haya, hello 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 guys, welcome back. Bado tu tuko kwa street. Unajua sasa tunatafuta maoni ya mayouth, sababu sasa mayouth tunataka pia siko iko ya gavana. Ni aje bro?
Fiti sana.
Unaitwa aje?
Kwa majina manzee mimi naitwa Jemo.
Aha. Jemo, umeweza kusikia hii manifesto yenye imeweza kwanza. Jemo, wacha kabla tuingie hapo, hali ya uchumi wewe kwanza inakupeleka aje?
Hali ya uchumi manzee ni mbaya, kusema ule ukweli, ule uchumi ni mbaya sana. So si kama vijana manzee tunasema tu ni kung'ang'ana, yani saa hii manzee si rahisi.
So kulingana na wewe venye hii hali ya uchumi ni mbaya hivi Jemo, unaona na venye hao presidential candidate venye wamejitokeza, manifesto zimeweza kutolewa moto moto, kulingana na wewe unaona kama anaweza tuokolea?
Mi naona wasee, yani unajua, yani kusema ule ukweli, kuna vile hadi wewe katika wasee wote ulikuwa unafaa kuchukua time kuwasikia wote, kama vile mimi nilichukua time nikasikia wote. Hakuna mwenye eti vile eti nilisema eti nilipendelea huyu, so mi acha nisikie huyu. So nilifaa kuwasikia wote kwanza, alafu after that mwenyewe nikajiamulia. So mi naweza sema hivi mayouth, yani si story ya kudanganywa wala nini wala nini. WAJACKOYAH manze ndo anaweza tutoa mahali tuko. WAJACKOYAH manze.
So hiyo manifesto ya WAJACKOYAH yenye ameweza kuleta hii ya ku legalize marijuana, alafu kulisha nyoka, kuuza nini za fisi, wewe unaona iko fiti kulingana na wewe?
Mi naona iko fiti sana by the way hii kitu. Kwanza Nimesikia yani, unaona jana usiku hivi, unajua mimi yani umfuatilia WAJACKOYAH karibu yani kila wasaa yani nikitaka kujua vile kunaendanga. Sasa ni kuna vile hii manifesto yake vile alisoma hii manifesto ilikuwa fiti na si eti nini, lakini nashangaa saa hii gava kuna vile eti inasema eti history ya WAJACKOYAH kuchukua manyoka na mafisi na hizo test hizo makende za mafisi hizo kuzipeleka huko, eti kuna vile unaomisha wanyama. Sasa kuuliza swali tu yani, so heri kuumisha mnyama ama umie wewe sasa? Sasa unaona WAJACKOYAH kuna vile amekuja na vitu za kwa tunaona kabisa hizi ni vitu ukifanya ni vitu za unajua ni do yani, kama ni kumedi msa amemedi pesa fiti sana eh.
Alafu na hii mambo ingine ya manifesto ya UDA imeweza kutolewa na hii pia ya Azimio. Wewe unaona aje hizo kulingana na wewe manifesto hizo mbili?
Ai, manifesto ya UDA manse, nakwambia hakuna manifesto iko hapo. Sijui kama ilikuwa ni katiba tumeletwa tujisomee ama ni nini. Mi hadi kusema ule kweli manifesto ya UDA, hizo ni chochwa tunadanganywa msee. Sasa wewe ukituambia sasa utatuwekea mneti free na what if kama kuna msee mwenye hadi hiyo mneti sahihi yani kwa yake haioni kama kuna mimo wote. So yani hapo ni kuchochwa tu yani hapo. Na hii manifesto sasa ya Azimio hii sasa ndio ingine ngori sana. Hii uchumi vile iko, tuseme uchumi baki hivi hivi, alafu ujengwe 6K. 6K inakupeleka wapi? 6K manze yani, so yani hizi ni vitu tumechochwa, lakini kama sio wenyewe tunaweza amua yani tuungane pamoja twende na WAJACKOYAH manze.
Ah, hiyo ni maoni ya boys kwa street. Asante sana Jemo. Bado tu tuko hapa hivi, wacha tuulize huyu brother mwingine. Ni aje bro?
Kwa fiti manze.
Ah, unaitwa aje?
Inaitwa Pasi.
Basi kulingana na hii hali ya uchumi wewe inakupeleka aje?
Yaani hiyo uchumi, kitu ya kwanza mimi nasema economy sahi. Economy ni ngumu bro. Yaani tunateseka. Like mi nikiangalia sahi naangalia hadi tu ile kitu actually yenye inaongelelewa tu sahi na kila mtu, unga. Unga sahi unga ni 240 bro. Mi najiuliza mtu mwenye hustler tu wa kawaida mwenye ana hustle kitu kama 300 per day. Kama ana mafuta kwa nyumba na ana unga, hiyo 300 bro, wewe jijazie hiyo. Ni kugumu.
Ni kugumu.
Manze.
Alafu sasa kulingana na venye hali ni ngumu na hao kuna president wa candidates wenye wameweza kutokea. Sasa hii siasa zimeweza kushika moto. Kulingana na yeye unaona kana za tokolea especially si kama youthman.
Mi kama youth mi already nishajiamulia na actually venye nitaongea tu kila mtu atajua side yenye niko. Kitu ya kwanza, mtu kama Raila tumekuwa naye for many years, tunamjua, tumemsikia. Pia Ruto tumekuwa naye, tumekuwa tukimsikia. Yaani hakuna mtu mgeni kwa hawa wasee wote wawili. Actually wote wamekuwa kwa government. Pia Raila tunaweza ongelelea alikuwa prime minister. Ruto actually right now is the deputy president. Mi kwanza nasema hizo mambo zote zenye anatuambia hizo ni mambo yeye anafaa kuwa anafanya saa hii. Juu kila kitu mi najua yeye ni deputy president. Watu wanasema sijui yeye sijui alitolewa kwa, hakuna mwenye amemtoa kwa government. Saa hii Ruto ni deputy president na mambo zenye anasema saa hii atafanya zingine anafaa kuwa akifanya saa hii. So mi kitu ya kwanza mi nasimama na WAJACKOYAH. WAJACKOYAH ni msee ame come through. Yaani na kila mi najua saa hii hadi ukiangalia rallies za huyo msee unaona kila mtu saa hii anabambika. Like WAJACKOYAH hizo manifesto zake zenye alitoa anazita 10 commandments. That man has ideas. Huyo mtu ako na solutions. Yaani yeye ako na solutions za kusolve our problem. Na our problem ni debt. We can't do nothing. Hatuwezi fanya kitu tukiwa na debt. So at least huyu msee mwenye anatuambia venye atafanya amalize hii debt then tukue stable. So mi maoni yangu mi nasema tu ni WAJACKOYAH juu wewe tunajua tu hao wengine promises zao ni promises za uongo zenye tu venye walitundanganya 2017 ndivyo bado wanataka kutundanganya. So mi nataka kuambia tu kila msee, si eti naambia tu youth, pia wazazi wetu wasikize ule msee hizo manifesto zake vizuri, wazichambue, wazielewe, waone si eti huyu msee anataka kuharibu watu wetu, anataka kuinua economy yetu juu actually saa hii we have nothing to do kama si kuomba ndeni. Na imagine wewe tukiendelea kuomba saa hii currently tuko na 10 trillion. So imagine tuendelee kuomba. Mimi nataka wafuate huyu msee venye anasema hizo manifesto zake na kila hiyo siku ya tarehe 9. Manze tujitolee tupe WAJACKOYAH kura.
Aya, hiyo ni hapo kwa street nakwambia kumeweza kuwa kanari ni kumoto yaani.
Wacha tutatembea tu tukicollect maviews zingine na maoni, yani tukijua youthman anafikiria aje. Usiende mbali.